Jana hakukuwa na gepo.
Gap plan, asante. Asante, no problem. Just wait for a moment. I'm coming at there hapo hapo yani.
Hapo hapo.
If you tell me the wala the Simba kujaza the Mkapa Stadium. I'm coming sasa hapo nakuja hapo. Wale kwanza tiketi wamegawa nyingi bule huko mikoani huko.
Kuna ushahidi?
Nisikilize sasa, mbona nikabia kwa juu? Walivyozigawa tafsiri yake sasa nisikilize hapo. Wakagawa kule, walivyokuja wale sasa wa mbali wamekuja pale kwa Mkapa, ikabidi wale wa mbali wapewe kipaumbele kuingia wapi? Uwanjani. Alafu hawa wa Dar es Salaam na hawa watu wa karibu ambao wameshakata tiketi wakawa wanazuiliwa kwanza kuingia. Sasa mwisho wa siku watu wakawa wanalalamika, waliokata tiketi wameshindwa kuingia kwa nini? Walichokuwa wanalalamikia ndio hicho. Ndio sasa wale waliokata tiketi wale wengi hawajaingia. Ndio maana unakuta ukiambiwa kwenye mapato Young Africans tumeongoza, tuna milioni 400 na marupurupu, you know what I'm saying? If you coming at the Simbrisi Kolo ana milioni 290. Sasa haya nani mjanja? Ili uweze kulitawala soka la katika nchi yoyote ile lazima ujiimarishe kimapato. Ukishajiimarisha kiuchumi, hata wafanye na nini, wewe utabaki kuwa juu na utaendelea kwa nyorosha. Ndicho kilichofanyika kwa klabu yangu ya Young Africans. Wakaanza wao sasa wakaanza kutumia nguvu nyingi. Waliingia kiingilio kikubwa kikubwa wapi? Walimsikia mwana Yanga gani analalamika? Nani ulisikia analalamika? Yanga tumesherehekea sherehe nyingi sana. Wakati tumechukua kombe la NBC alikuja Rayvanny pale akatumbuiza. Kuna hata wale wale wenyewe wa pembeni walijaa pale Jangwani. Walikuwa wengi tu. Haya, kuna hata mmoja pale aliyemchangia Rayvanny kiingilio hata cha shilingi ngapi. Lakini ile si ilifanywa na viongozi wetu tukapata raha. You know what I'm saying? After then that we are coming at the mwananchi trouble, you know? Vumilia mvua hiyo. Tukaja kwenye ile trouble. Unaikumbuka ile trouble? Akaja msanii mkubwa kabisa hapa, miongoni mwa wasanii wakubwa at the Africans and the dunia, Diamond Platnumz, you remember? Do you remember? Diamond Platnumz akaja akatumbuiza pale. Hatukumpata tamia wala hata 50 mbovu hamna. Tukasherehekea. Basi tumekuja kwenye shughuli yetu, tumeangalia kwa thamani. Lazima wachezaji wetu sisi tuwape thamani bwana. Wewe unaenda kumwangalia Skudu Makudubela kwa shilingi 5,000. What is means of 5,000? Unaenda kumwangalia Homeboy kwa 5,000. Mtoto kawa mpya kabisa. Mimi nikwambie tu ya kwamba sisi tunajivunia na hakuna anayelalamika. Sisi tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi. Tumepata pesa kwa kiingilio, jezi, sijui kadi za wanachama. Huo ni raha hiyo. Kesho kutwa wakitakiwa kina Makudubela wengine, mzigo upo. Afu tena nasema wasitupangie.
Mzigo upo. Wasopangi.
Wasitupangie. Sisi ndio Young Africans, sisi tunasikiliza viongozi wetu, maisha hiyo.
Kigelegele, turejee katika shughuli ya leo.
Documentary.
Documentary. Mwenyewe umefahamu vizuri, ni mwigizaji mzuri na pia ni mwandaaji wa Young Africans. Pengine umepata nafasi ya kushiriki labda kwenye uandaaji, ushauri na vitu kama hivyo.
Hii ni mwanzo, ina maana ilivyowekwa wazo ikatengenezwa hii makala kwa ajili ya mafanikio ya klabu ya Young Africans iliyoyapata 2022-23. Wakaandika na mimi ni sehemu mule ndani, ukisikiliza you just tusikia, sijui wanasemaje kwa Kiingereza, utajaza nafasi zilizoachwa wazi, unasikia kabisa kile kigeregere.
Mwanzoni
Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya documentary, you know what I'm saying?
uliposikia kigelegele ulijisikiaje?
Yani ni raha tu, kwa sababu acha mimi enjoy.
Ulisisimka?
Nilisisimuka mimi, kumbe kwenye documentary na mimi nimo. Ina maana kizazi kinapokuja kija kiuliza huyu kigeregere vipi ilikuwaje? Ni shabiki nguli sana huyu. Huyu ndo aliyeleta kauli ya acha ituue.
Na umo.
Watu wakaona kumbe hata tukifungwa bado mimi timu bado inabaki kuwa yangu. Watu wakasimama imara, unaelezewa, unasimuliwa vizuri. Kwa nini nisifurahi? Kila nilichoumbiwa mimi sio mtu wa majivuno eti nianze kujipaisha. Sijui nini, Mungu ndio katupa hivi tuwe hivi ili tuwatumikie watu. Mungu akukupa wewe nafasi ili wewe utumikiwe. Sijui unanielewa vizuri?
Nimebaini kitu hapa. Kwa hiyo betri ziko chini huko. Au zipo beji?
Ah, yaani unataka nikupe utaalamu wangu?
Betri ziko wapi?
We. Yaani we kula kwa macho tu we.
Au siri ya kambi. Ah, wekezi.
Sasa unawaka inazima, inawaka na Sisi hao.
Sasa bwana Vigelegele, ni kitu gani?